Inakuwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, unaweza usiamini hiki ambacho unakiona hapo, lakini huyo ni Vera Sidika, mrembo ambaye ana shape lake la kutatanisha, aliyekuwa sasa hivi tunasema hivyo, aliyekuwa na shape lake la kutatanisha kutoka nchini Kenya, Vera Sidika, Queen V the Boss. Sasa Vera Sidika bwana, mpaka amekuwa pasi hivyo ni kwa sababu lile shape ambalo alikuwa nalo, ambalo watu tulikuwa tumeshamzoea nalo, hilo shape lilikuwa ni la surgery. Kwa maana yake sasa anasema surgery ile amechoka kwa sababu amepitia maumivu makali, amepitia shida, mateso, mpaka sasa hivi amechoka. So akaamua kulitoa hilo shape la mchongo, hilo shape la surgery. So baada ya kulitoa ndo akabakia hivyo. Amesindikiza na ujumbe mrefu kweli kweli, ujumbe ambao ukiusoma kiukweli unaona du, mbona ni shida hii. Lakini jamani, kama ambavyo nimewambia, huyo ni Vera Sidika mwenyewe, yule mwenye shape lake kama ambavyo anaonekana kwenye hizo picha nyingine. Sasa Vera Sidika amekuja na kusema kwamba huku ni kuzaliwa upya jamani, huku ni kuzaliwa upya. Manake muonekano alionao kwa sasa hivi sio ule ambao alikuwa nao pale awali. Anasema kuzaliwa upya. Anasema hii imekuwa awamu ngumu zaidi maishani mwangu. So ameandika kwa Kiingereza, nitakuwa najitahidi kwa tafasiria Kiswahili kama nitaweza kutiririka, au sio? So anasema hii imekuwa ni awamu ngumu zaidi maishani mwangu kwa sababu ya hatari na matatizo ya kiafya. Ilinibidi kufanyiwa upasuaji. Bado haiaminiki, lakini nimekubali na nimejifunza kujipenda bila kujali. Anasema wanawake, please jifunzeni kujipenda na usiwahi kuruhusu shinikizo la rika likakuharakisha katika mambo atakayokuharibia maisha yako siku zako zijazo. Anasema nimebahatika kuwa hai. Mungu kumbe ananipenda sana bado. Akaweka emoji ya kusikitika na kuweka emoji ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Anasema kusema ukweli imekuwa ni ngumu sana kwangu. Hata sikusherehekea siku yangu ya kuzaliwa mwaka huu. Lakini hapa tumefika. Heri ya kuzaliwa kwangu. Mpya mimi. Nimekuja kuthamini maisha na kamwe sichukulii mambo kuwa kawaida. Asante kwa familia yangu. Asante kwa mume wangu haswa kwa kuwa karibu na mimi. Kwa mashabiki zangu, mimi bado ni mtamu yule yule Vera Sidika, na hilo halijabadilika kwangu. Nawashukuru sana kwa upendo, nawashukuru sana kwa sapoti, nashukuru sana kwa kuombeana. Anasema mpaka tukapitia katika safari hii pamoja nami. Nitakuwa nikiweka video zangu za safari yangu ya upasuaji kwa wale ambao wamekuwa wakifikiria kupata upasuaji. Anasema wenda au kubadilisha chochote kwenye miili yao, wenda hii ikawabadilisha mawazo yao. Amani na upendo kwenu. Akamtagi pale aliyempiga picha. So manake Vera Sidika anasema atakuwa anaweka picha pamoja na video ambazo alikuwa anapitia katika safari yake ya kufanyia upasuaji. Anasema huenda hiyo ikasababisha watu wabadilishe mawazo yao, watoke katika fikra za kutaka kujipasua ili kutengeneza shape fulani. Vera Sidika anasema ujana usikuharakishe ukafanya mambo ambayo atakuja kuwa shida katika maisha yako kwa siku za usoni. Kwamba unaweza ukafanya surgery na nini, lakini ile surgery ikaja kuwa shida kwako. Ile surgery ikaja kuwa ni mateso kwako. So Vera Sidika nadhani hili ni jambo pia la msingi sana ambalo ameamua kulifanya. Kwamba bwana ataweka video pamoja na picha mbalimbali za safari yake katika upasuaji wa kuongeza hiyo wowo lake ambalo kwa sasa hivi kaweza kulitoa, na anasema imebidi ajikubali jinsi ambavyo alivyo. Imebidi ajikubali jinsi ambavyo alivyo. So comment za waja zimekuwa jamani ni nyingi sana. Lakini sasa kuna ile mimi nafuatiliaga sana mambo ya masajari na nini, watu wanavyokuwa wanaongea ongea na nini.
Kuna ile ambao wanasema kwamba Vera Sidika kama hivi alivyo yeye ni mnene na nini, so kuna ile ambao wanasema kwamba mtu kama akiwa mnene manake anaweza akafanya surgery, lakini sasa ile surgery ambayo ataifanya kama huyu manake ni ya kukata tu hizi nyama za tumbo, unakata pia nyama za kiunoni, unapunguza punguza nyama za mgongoni. Wanasema wowowo na shape waga linaonekana. Sasa ilikuwaje Vera Sidika yeye ni mnene lakini pia akaenda kuweka hilo wowowo? Lakini hilo mimi nadhani wataalamu wa mambo hapo watakuja waniambie kwamba sasa kama ni hivyo ilikuwaje Vera Sidika yeye akaenda kuweka wowowo wakati ni mnene ambaye anaweza tu akakata nyama za tumbo alafu shape likaonekana. Huyu hapa akaja akasema huo ni uongo bwana, Vera Sidika na mambo mengi huyo. Huyu akaja akasema ni kweli, sio hata uongo. Huyu akaja akasema why I can't believe this. Is you haki? I feel like laughing but let me not. So huyu hapa anasema anashangaa kumuona Vera Sidika katika hilo umbo, anasema kweli ni yeye. Huyu akaja akasema siku zote wonders shall never end, kwamba Bwana maajabu hayatakaa yaje akome, huenda mpaka Yesu atakaporudi. Kwa sasa kwamba du, wewe huwezi kosa huku. Huyu akaja akasema Davi, anasema kwamba afya yako ndo kitu cha msingi sana. Anasema fanya kila ambacho moyo wako unakihitaji, lakini mimi bado nakupenda sana hani. Nothing changes, hakuna chochote kilichobadilika. Hao ni mashabiki zake ambao wamekuja kucomment kwa Vera Sidika.